Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo tuna mada katika Kristo inayosema hizi tano ni baadhi ya ndoto zinazokuonya juu ya majanga yaliyopo mbele yako. Hizi ndoto tano ni baadhi ya kionyesho cha kuonesha mabaya yako mbele yako. Unahitaji uchukue hatua. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka ule mstari wa 16, maandiko yanasema Mungu anazungumza na mwanadamu mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi, unapomjia mtu kitandani. Mungu anafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini Hesabu 12:6 mpaka 8, maandiko yanasema Mungu akiwepo nabii miongoni mwako au miongoni mwenu, Mungu atazungumza naye kupitia ndoto na maono, lakini kwa Musa mtumishi wake atanena naye wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo, na hata sura yake yeye ataiona. Sasa leo nataka nikufundishe hizi ndoto. Ukiziona usikae kimya, chukua hatua, omba, soma neno, tembea katika utakatifu, omba rehema na ishi maisha matakatifu. Cha kwanza, kila wakati unaona bahari kubwa mbele yako au mto au maji yanakukimbiza, hiyo ni ishara ya mabaya. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 43, anakuambia ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Kwa hiyo maji mengi na maana ni majaribu. Ukiona unapita kwenye maji, kwenye mto, na maana yanakufunika au yanakumeza au yanataka kukuumiza au yanakuzuia kupiga hatua, ina maana ni vizuizi, vikwazo, majaribu, matatizo, mateso yako mbele yako. Cha pili, upo uchi na unaonekana mbele ya watu, unatembea mbele ya watu. Hii inaonyesha kuna mambo umeyafanya yasiyompendeza Mungu yatakao kudhalilisha mbele za watu, au kuna vitu umeweka nje, umeweka wazi kwa watu ambao vitakudhalilisha na kukuleta mbele za watu au mbele ya kadamnasi, na jambo hilo litatengeneza aibu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu, unakula vitu vichafu na vilivyooza. Ukiona unakula vitu vichafu na vilivyooza, jua kuna mitego ya ibilisi juu ya maisha yako. Aidha kuna vitu unafanya au kuna vitu unapokea au kuna vitu unajifunza ambavyo vitakupoteza, vitakuondoa kwenye maadili ya kimungu, au kuna mambo yametengenezwa na adui yanayotaka kukuletea madhara ya kiafya, kiroho na kimwili. Kwa hiyo anza kuchunguza ni nani alikuwa anakulisha wapi, na kuanza kuepuka hata vitu ambavyo vinaweza kuletea madhara, watu ambao ni sumu. Kwa hiyo vyakula hivyo vinaweza kuwa ni watu watakao kupa taarifa mbaya ambazo zitaleta sumu kwenye maisha yako, au wewe utahusika kwenye vitu ambavyo utavifanya vitamchukiza Mungu, vitaleta madhara kwako, au kuna watu wameandaa vitu vibaya kwa ajili yako ili wakuangamize. Lakini nne ni joka au majoka yanakuandama. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo 12 kuanzia ule mstari wa kwanza, tutaona joka jekundu linakokota nyota, theluthi ya nyota. Kwa ukiona joka, jua kuna nyota yako, kuna maisha yako, kuna hatima yako, kuna mafanikio yako, kuna mahusiano yako, au chochote kile kinaweza kuandama na kupotea, maana joka ni ishara ya shetani. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya majoka. Majoka ni adui. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Luka 10:19, maandiko anasema umepewa mamlaka ya kanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Joka ni ishara ya shetani wa zamani ambaye ni Ibilisi. Joka ni ishara ya roho ya udanganyifu. Tunaona Adam anadanganywa na nyoka kwenye kitabu cha Mwanzo 3. Lakini pia tunaona Yesu Kristo kwenye kitabu cha Mathayo 4 kuanzia 1 mpaka 11, joka linamdanganya lakini anashinda. Adam anashindwa na Hawa. Tano, kila mara unashindana na watu na vitu au na wanyama na unashindwa au unaumizwa. Kusoma kitabu cha Yeremia 1:18-19 anakuambia mtashindana lakini hamtashindwa. Sasa wewe ukiona umeshindwa, ina maana kuna vitu haviko sawa kiroho. Uhusiano wako na Mungu hauko sawa, au kuna maamuzi umefanya, au kuna vitu unafanya, au kuna maisha unaishi ambayo haujasimama vizuri, au kuna nguvu zaidi ya kiroho iliyo kinyume na wewe inataka kushinda au inashinda. Kwa hiyo chukua hatua, badilika, badili mfumo wa maisha yako ili uzidi kuwa mshindi kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Naitwa Apostle Johannes John.
Napenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.